Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alan dakhalna fil aqida. Tumdare kidogo mwenye kitabu Ibn Qudama al-Maqdisi fi suturin, mtungaji kitabu Ibn Qudama al-Maqdisi fi suturin, yani tarikh na maisha ya Ibn Qudama al-Maqdisi anayenasibishiwa wapi? Baitu al-Maqdis, al-Maqdisi, yani kama kusema fulan al-Mumbasi al-Maqdisi. Asema jina lake na nasabu yake huwa Muwaffaquddin, jina hili Abu Muhammad Abdullah bin Ahmad bin Muhammad bin Qudama bin Miqdam bin Nasr bin Abdullah al-Maqdisi thumma ad-Dimashqi as-Salihi, ni mtu wa kutoka Baitul Maqdis huko Palestine, kisha akaishi Dimashq Suria. Alikuwa mtu wa Sham huyu bwana, ni mtu wa Sham rahimahullah rahmatan wasi'a. Kuzaliwa kwake ulida fi Shaaban sanata 541 biqaryati Jama'il, kitongoji kinachoitwa Jama'il, min jabal Nablus, liko katika jabali la Nablus, ni jina hili. Hapo ndio patikana Jamaili, anzaliwa hapo. Nashatuhu wa rihalatuhu, kukulia kwake na safari zake za kutafuta elimu. Labudda an tarhala lililmi wa litahsilihi, lazima uende safari kwa kupata ilmu, hivi hivi tu haiwezekani. Allahumma, pengine kujalia wewe katika wale watu wanaoishi katika sehemu ya elimu, hapo tena elimu kujilia kwenu nyumbani, ni neema hiyo. Qadima Dimishq, amekuja. Qadima maana jaa, sema qadimtu ams, amekuja jana. Qadima Dimishq, amekuja Ibn Qudama Dimishq maa ahlihi, pamoja na familia yake. Walahu 10 sinin, ana miaka 10 tu. Shatoka Baitul Maqdis akaja hapa Dimishq. Faqara alquran, akasoma Qurani. Wa hafidha mukhtasar al-Kharqi, akahifadhi vitabu vya mukhtasar ya huyu mwanachuoni. Rahala ila Baghdad, alisafiri kwenda Baghdad, huwa yeye wa ibnu khalatihi, na mtoto wa mamake mdogo Al-Hafidh Abdul Ghani, mwanachuoni mkubwa, mwaka wa 561. Wasamia alkathira min mashaikhin kathirina fiha, wakasikia wote wawili mashaikh wengi sana kwenda kusikia elimu na walisikia katika miji kama hiyo mengi. Sema tafaqaha, alisoma hata faqa aqranahu, mpaka akawapita rika lake. Hadha min aqrani, huyu ni rika langu, huyu tuzaliwa mwaka mmoja, tusoma pamoja kwa wakati mmoja. Shafahamu vizuri hapo. Wahaza, akapata kasaba sabqi, kufaulu kwa kuwa ni mtu wa kwanza katika wale wanafunzi, akawa yeye amekuwa mtu wa kwanza. Wantaha ilayhi maarifatu almadhhab wa usulihi, ikawa sasa imerudi katwama kwake yeye Madhhabu alikuwa akifuata na misingi wa kufahamu madhhabu kama alikuwa ni yeye. Yeye ndio mufti sasa. Mufti ni yeye. Wari'ahu wa zuhdahu, wari'uhu wa zuhduhu, ucha Mungu wake na kuipa dunia mgongo kwake. Wari' fulanun wari'un, maana ni mtu ambaye amefika katika kelele cha ucha Mungu. Kama tulivyosema jana ni kwamba alwari ma huwa qimmatu taqwa, kilele cha ucha Mungu ndio alwari. Na tukasema kwamba ulama wanaipa taarifa, akasema kwamba tarkul halali makhafata alwuqu'i fil haram, ni mtu kuacha kitu ambacho ni halali kwake kwa kuchelea isiwe ni sababu ya kufanya jambo ambalo ni la haramu. Naona watu wanapokuwa wanajikinga kabisa na mambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Na zuhud ni kupunguza mapenzi ya dunia, kupunguza mapenzi ya dunia. Ukae tu dunia na upende kwa kadiri ya kiasi ya kupata maslaha yako tu basi, lakini sio dunia ndio kila kitu. Kana wari'an, alikuwa ni mcha Mungu, zahidan, ameipa maungo dunia, taqiyan, mcha Mungu vile vile, alaihi haibatun wa waqar, alikuwa na utisho na utulivu. Mtu atisha, ukiona zile sura zake, ucha Mungu wake nani wamuogopa, lakini mtu pole sana. Wa fihi hilmun wa tuada, ni mtu mmoja ambaye kwamba ana akili nzuri sana na ni mpole, alikuwa mpole sana. Wa awqatuhu mustaghriqatun lililmi wal amal, wakati wake wote ameipa kutafuta elimu na kutenda amal basi, yani nyakati zake zote zimemalizika katika mambo ile, kutafuta elimu na kutenda amali njema, amejigawanya mashaallah. Wa kana yufhimu alkhusuma bilhujaj, alikuwa yuamdakiza jiwe, lugha ya mtaani, kila mtesi akishindana naye, yani yuamkomesha, anamfunga mdomo maanake fasaha aliokuwa nao na elimu aliokuwa nao rahimahullah, walbarahin na dalili, wala yataharaju, hasikii dhiki, wala yanzaju, wala hababaiki, wa khasmuhu yasihu wa yahtariq, na mtesi yake yopiga kelele na yochomeka, lakini hata habari hana, kama kwamba hata hashughulikii yani, kwa fasaha aliokuwa nao shekh hatari sana. Mashekhe wake nani? Talaqa alilma Ibn Qudama rahimahullah, amepokea elimu, amechukua elimu. Talaqa maana akhadha wa tatalmadha, amechukua elimu Ibn Qudama rahimahullah ala adadin wafirin min ash-shuyukh, hisabu kubwa, hisabu wale waliosoma kwake ni kubwa sana katika ulama. Wa min ashharihim Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani al-Maqdisi, aliyetangaza zaidi katika ulama mashekhe alitoa elimu ni huyu bwana Taqiyuddin ambaye alikufa 602, wa faqihu al-Iraq, mwanachuoni wa Iraq, nasihu al-Islam, aliwanasihi mno kuwanasihi watu katika kushikamana na Uislamu. Abul Fath Nasr bin Futian min Ibn Futian الشهير بابن المني، بابن المنى. Huyu bwana alikuwa akiitwa jina lake bin Ibn Muna, mtoto wa bahati njema. Almuna yana bahati njema, mtoto wako muita Muna, yana alhadhu aljamil. Na Muna vile vile baraka. Alyaman min alyumni wa hiya baraka. Min aina? Min Yaman, atoka kwenye ardhi ya baraka, min albaraka.
Talamidhu, wanafunzi wake, kathura talamidhuhu jiddan, alikuwa na wanafunzi wengi sana. Wa min asharihim, alitangaza Shihabuddin Abu Shama al-Maqdisi. Ma hiya al-Shama? Man yaarif Shama ya jamaat al-khair? La ahada yaarif hadhihi al-kalima. Abu Shama. Saa ingine unaona katika mwili wako kuna alama nyeusi, mwahitaji ndugu, sijui wa baba wa mama. Hadhihi hiya shama, hadhihi hiya shama. Kwa hiyo yeye alikuwa na moja kubwa hapa, Sheikh rahimahullah, na alikuwa maarufu sana bi Abu Shama al-Maqdisi. Amekufa mwaka 665. Walhafidhu Zakiyuddin Abu Muhammad al-Mundhiri pia ni mmoja katika mashekhe wake aliyekufa 656 wa ghairihi, maana wasokwao hao wote walikuwa wanafunzi wa Sheikh, wanafunzi wa Sheikh ambao watu wanaojulikana na walokuwa katika safu ya kwanza kuitumikia Uislamu. Min aqwal ulama fi ulama wamemzungumzaji Ibn Qudama, maneno ya ulama kumhusu yeye rahimahullah. Qala Abu Amr bin Salah, Abu Amr bin Salah huyu ndio Sheikh Muqaddimah bin Salah, Muqaddima Ibn Salah. Ukitaka mustalah hadith kitabu ni hiki, ngumu kweli kweli, si mchezo. Muqaddimah ibn Salah, Allahu akbar. Naam, huyu mwenye Muqaddima Ibn Salah asema kumhusu Ibn Qudama, ma raaitu mithla Sheikh al-Muwaffaq, sijaona maisha yangu kama Sheikh ya Muwaffaq Ibn Qudama al-Muwaffaq, mfano wake sijaona. Ni sifa kubwa. Kwa hivyo ni mtu thika maarufu, ni mwaminifu ajulikana. Akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, ma dakhala Shama ba'da al-Auza'i afqah min al-Sheikh al-Muwaffaq, hajaingia katika mji wa Sham baada ya kuondoka Imamu Auza'i rahimahullah mtu mwanachuoni zaidi ya Ibn al-Muwaffaq hakuna. Alipoondoka Imamu al-Auza'i aliingia baada yake kwa ni mwanachuoni mfano wake hapana. Nani? Ibn Muwaffaq. Ibn Muwaffaq alikuwa peke yake, ni sifa hii. Waqala al-Mundhiri al-faqih al-alim, al-faqih al-imam, mwanachuoni kiongozi. Hadatha bidimishq, aliwafunza watu hadith katika Dimishq, mji wa Dimishq. Afta wa darasa, alifutu masala na akasomesha. Wasannafa fi alfiqh wa ghairihi, akatunga vitabu vya fiqh na vinginevyo. Musannafatin mukhtasara wa mutawala, vitabu vikubwa na vidogo pia ametunga Ibn Mundhir. Qala Dhahabi, asema ahadu a'immati al-a'lam, moja katika ulama wakubwa, sahibu tasanif, tosha kwamba yeye ni mtungaji vitabu, tosha, haina haja kwamba lingine, hili likutosha. Ibn Kathir rahimahullah katika kumzungumzia Ibn Qudama asema Sheikhul Islam, ni shekhe ya Uislamu, imamun kiongozi, alimun ni mwanachuoni, bari'un amewashinda, amewapita wengi. Baraa shay, baraa fulanun fi shay faqa, amewashinda wenzake katika jambo lile.
Lam yakun fi asrihi wala qabla dahrihi bimudda afqaha minhu, alikuwa hakuna kabisa katika zama zake wala kabla ya zama zake kwa muda mtu mwanachuoni zaidi yake alikuwa hakuna, kuna ni yeye peke yake rahimahullah rahmatan wasi'a. Tasanifu vitabu vyake aliyotunga, ikiwa ataka kwenda kujaza kwenye maktaba inshallah. Sema qad kathura tasanifu al-Imam al-Muwaffaq jiddan, alikuwa na vitabu vingi sana Imam al-Muwaffaq sana, wala qat al-qabul alhasana min ulama, vitabu hivyo vimekubaliwa na vizuri sana kutoka na ulama. Kila mwanachuoni kanunua kitabu fulani, soma kitabu fulani Ibn Muwaffaq, soma vitabu vyake vikapata kukubaliwa na mujtama wa Kiislamu. Qala Ibn Rajab sannafa Sheikh al-Muwaffaq, ametunga rahimahullah Sheikh Muwaffaq atasanif al-kathira al-hasana, vitabu vingi vizuri tu fi al-madhhab, katika madhhab ya Hanbali, furu'an, mas'ala ya far' wa usulan, na mas'ala ambayo kwamba ni asl, wa fil hadith, katika hadithi pia, wal lugha wazuhdi wa raqaiq, zote hizo alitunga. Watasanifi usul, ametunga vitabu vingine katika usul ad-din fi ghayati al-husni, ambaye imefikia katika upeo wa uzuri. Aktharuha ala tariqati al-muhaddithin, vitabu vyote hivyo vingi ametunga kwa kufuata njia ya ulama al-hadith. Mashhunatu min hadith, zimejaa hadith. Shahana bimaana malaa, na shahan ni kago. Ursilu laka alkutub bishahnin, ngojea kago sasa. Maana kutubi shahantuhu biesh bikadha wa kadha, shahana mijaz bila hadith, hadithi za Mtume wal athar, na aqwali za masahaba kwa kutaja bil asanidi, kwa mnyoronyoro nyoronyoro, an fulan an fulan an fulan, hakuna kitu ambacho amekitaja ila amekiegemeza. Kama hiya tariqatu al-Imam Ahmad wa a'immatu al-hadith, kama alivyo Imam Ahmad na ulama wa hadith. Wa min hadhihi tasanif, miongoni mwa vitabu hivyo, fi al-fiqh, katika fiqh, al-Mughni Ibn Qudama, wal-Kafi kitabu hicho, wal-Udda wal-Umda wal-Muqni', hizi vitabu vyote vya fiqh ni zake. Na katika aqida Lam'atul I'tiqad, Lum'atul I'tiqad, Al-Qadar, Dhamm Ta'wil, kitabu tulichonacho hiki, kitabu kinachozungumza habari ya qadar, kuitusi na kuikashifu ta'wil. Ta'wil hii ni moja katika vitabu. Ta'wil hapa ni tafsir potofu, kwa sababu ina maana mbili neno. Ina awala amefasiri tafsiran sahiha, na awala bimaana ghayyara wa fasarahu bitafsirin ghairi sahih. Kwa ta'wili ina maana mbili. Tukisema kwamba awal al-aya bimaana kadha, bimaana fasaraha, lakini ikiwa ni mimbabi taghyir akaigeuza ile tafsiri, sema huyu bwana awala bimaana ghayyara wa badala atafsir sahih ila ghairihi. Tumefahamana hapo? Dham. Wa fi usul alfiqh Rawdatu an-Nadhir, kitabu kikubwa hicho tutasoma university ya Madina. Wa fi raqaiq wa zuhdi, na katika vitabu wa kulainisha nyoyo za watu na kufanya waipe dunia maungo, riqatan wa bukaan, kwa kuwa laini na kulia, watawabin, na kuwa ni watu wenye kutubia. Ametunga. Wa fil hadith mukhtasaru ila alhadith lilkhallal, hadithi ametunga kitabu hicho, kitabu ambacho ameifanya ni fupi, inataja kwa nini hadithi yarudishwa, kwa ila gani hadithi yakataliwa, zile ile ndio amezitaja rahimahullah ya Khallal. Ila ghairi dhalika min almusannafat, Twende vile vile visiokuwa hivyo katika vitabu, wa hiya ma baina almatbu'i wal makhtut, vitabu vingine vishachapwa zikatoka kama hiki, wal makhtut, na zile zilizoandikwa kwa mikono ziko kwenye makati zimejaa, hazikutoka nje kwa kupigwa chapa kama hii. Nasallallahu an tara an-nura qariba, tuomba Mwenyezi Mungu hivi vitabu vilivyoandikwa kwa maandishi ya mikono zilizowekwa katika library hizo ione nuru ya jua, yani itoke vile vitabu visomwe na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Vitabu vingi tu hapa amezitaja. Naam. Faslun fi dhikri tasanif Ibn Qudama fi al-i'tiqad. Hii ni mlango twataja, alikuwa tufasiri wa kigawanyo kipambanuzi sisi katika kutaja vitabu vilivyotunga na Ibn Qudama katika i'tiqad. Qala Hafidh Ibn Rajab rahimahullah fi kitabi Dhail ala tabaqat al-Hanabila, sema katika kitabu chake cha Adh-Dhail. Dhail ni mkia, fahamu ha, manake ni yale maneno yaliyoambatanishwa na kitabu nyuma kule, ndio Dhail. Kitabu hakina mkia bwana. Sema bwana kitabu mkia, sivyo. Adhail, naam, yale mafundisho. Alipokuwa azungumza tabaka na daraja ya ulama ulhanabila, huyu daraja yake wapi na huyu daraja yake wapi. Asema sanafa Sheikh al-Muwaffaq rahimahullah, ametunga Sheikh Musannaf al-Muwaffaq at-tasanif al-kathira al-hasana fi al-madhhab furu'an wa usulan wa fi al-hadith wal-lugha wa zuhd, kama tulivyopitia. Wa tasanifu usul din, vitabu vyake katika misingi ya dini, fi ghayat al-husn, ni vizuri mno, mefikia upeo wa uzuri. Aktharuha ala tariqati aimati almuhaddithin, vingi hivyo ametunga kwa kufuata mfumo na njia ya ulama alhadith. Mashhunatun bil ahadith, imejaa hadith wal athar na aqwal ulama wa bil asanid, kama hiya tariqatu Imam Ahmad wa aimat alhadith, tumpitia hiyo. ولم يكن يرى الخوض مع المتكلمين في دقائق الأمور، ولم يكن hakuwa yara akiona alkhawda kuzama مع المتكلمين, pamoja na watu wa falsafa. Kwa haoni azungumza na mtu na kuzama pamoja na ulama falsafa fi daqaiq alkalam, maneno ya ndani kabisa alikuwa akubali, sema tuzungumze kijujuu hivi dhahir, maneno yanafahamika, lakini habari ya kuingia ndani katika mantiq mimi sitaki. Walau kana birraddi alaihim, hata kwa kuwarudi, alikuwa anazungumza maneno wazi wazi, hawafinikii. Wa hadhi tariqatu Ahmad wal mutaqaddimin, hii ndiyo njia ya Imam Ahmad katika kuwakosoa hawa watu na walotangulia kabla ya Imam Ahmad. Wa kana kathira almutaba'ati lilmanquli, alikuwa ni sana mwenye kufuata zile nukuu zilinukuliwa fi babi usuli wa ghairi, katika mlango wa misingi ya sharia na vinginevyo. La yara itlaqan ma lam yu'thar min alibarat, haoni kabisa mtu kutumia moja kwa moja matamshi yasozoeleka katika lugha ya Kiarabu, wala haikupokewa kutoka kwa wema waliotangulia, hataki. Wayamuru biiqrari walimrari lima jaa fi alkitabi wassunna min asifat, alikuwa akiamrisha kukiri na kupitia tu zile dalili zilizokuja katika Qur'an na Sunna zinazozungumza sifa za Allah, pita tu, hakuna kuuliza na kusimama. Hivi ndio kusema amiruha kama jaat, ipiteni hizi nasi dalili ya Qur'an na Sunna zinazoeleza sifa za Allah kama ilivyokuja hivyo hivyo, usitofute ta'wil na taghyir, takuwa umekwenda sehemu ya mbali hatari. Min ghairi tafsirin, pasi na kugeuza tafsiri yake, wala takyifin, wala kuifanyia namna.
Sifa ya Allah usifanyie namna, wala tamthili, wala kusawazisha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake na kiumbe, wala tahrifin, wala kuigeuza maana ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahrif wa taghyir, wala ta'wilin, wala kuigeuza maana sahihi kuipeleka katika maana potofu, wala ta'tilin, wala kuipinga sifa ya Allah akasema Mungu sifa hii hana. Atala ni maana ya kupinga na atala ni maana ya kuharibu. Sema ta'atalat siyaratuna, gari yetu imeharibika. Ta'atalat saati, saa yangu imesimama imeharibika. Asema fi famin tasanif usul fi usul ad-din al-burhan fi mas'alat al-Quran. Kitabu hiko sema ni juzu wahid, juzu moja. Pili, jawabu mas'alati waradat min as-Sarqand fi al-Quran, ani qarya hiyo ni mji. Jawabu ya masala yaliyokuja kutoka Sarqand katika kuhusu Quran, juzu moja. Al-i'tiqad, i'tiqad juzu moja vile vile nizungumzia. Naam. Masalatul ului, anazungumza Mwenyezi Mungu kwa yuko juu, juzaan, juzu mbili. Dhammu ta'wil, kuitusi na kukashifu mageuzi ya tafsiri ya sifa za Allah, juzun. Kitabul Qadar, kitabu inazungumza maana nini qadar, juzu mbili. Fadailu sahaba juz'an, juzu mbili. Wa adhunnu, asema nadhania, Minhajul Qasidina fi fadli al-khulafa ar-rashidin, ndio kitabu chake. 8, risala ila Sheikh Fakhruddin Ibn Taymiyyah fi taqlidi ahli al-bid'a fi an-nar, ampelekea barua Fakhruddin Ibn Taymiyyah katika kuwaweka watu milele ahlul bid'a, asema ahlul bid'a wataka milele motoni, akampelekea barua kama ile. Masalatu fi tahrim an-nadhar fi kutubi ahli al-kalam, ametunga kitabu akasema hamuna ruhusa kusoma vitabu vya falsafa, haram, haifai. Thumma qala ba'da an dhakara baqiyat tasanifi, kisha akasema baada ya kutaja baki ya vitabu vyake aliyotunga, wantafa bitasanifihi almuslimuna umuman, wamenufaika kwa vitabu vyake Waislamu wote, wa ahlul madhhabi khususan, hasa hasa watu wanaofuata madhhab ya Ahmad ibn Hanbal. Wantashara, zikaendea, washtaharat bihusni qasdihi, na ikaenea kwa uzuri wa maksudio yake, nia yake ilikuwa si mbaya, wa ikhlasihi, na kuwa na ikhlas fi tasanifiha, katika kuitunga vitabu kama vile. Hii ni baadhi ya muktatafat, unyakuzi, muktatafat tumenyakua katika muqaddima ya Sheikh rahimahullah, ili tuwe na sura ama picha kwa jumla kwamba Ibn Qudama ni nani, Ibn Qudama ni mtu sampuli gani. Na insha Allah tutakoma hapa katika akida, na tukija insha Allah tutakuwa nubdha an Sheikh Al-Uthaymeen insha Allah. Sheikh Uthaymeen ni nani? Mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa na akhlaqi njema na akafanya mengi katika Uislamu, na alikuwa na wara ya hali ya juu. Ni mtu kanifunza mengi mimi katika kufutu masala. Kawaje sisi tufanya haraka sana kuifutu. Akiulizwa masala, suala akiulizwa, Analleta ihtimali mbili, uwezekano kwa hii suala maana yake ni hivi. Ya kwanza, pangine wewe ulikuwa umekusudia kuuliza hivi, au sivyo ni sawa vile ulivyouliza. Ikiwa ni hivi ninavyofahamu mimi, jawabu yake ni, au ni hivyo ulivyouliza wewe, jawabu ni kana kwa hodari. Subhanallah, yani huwezi ukampata pahala hapo ukasema kwamba Sheikh kidogo hapa mfanya tasahu. Kwa hodari sana, mashaallah. Mwenyezi Mungu amrehemu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.